Na mawazo yanayokereketa moyo, si una vikwazo, hujapata wa kusema nao. Usitunze kero ukajaza manung'uniko, njoo useme leo. Usitunze mawazo tukayakosa wengi, njoo tuelimishe leo. Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa na lile la Afya Duniani WHO yametoa tahadhari kwa jumuiya ya kimataifa kwamba nchi za Afrika na kwingineko duniani zinakabiliwa na kasi ya ongezeko la magonjwa yasiyo kuambukiza kama kisukari na shinikizo la damu, hali inayofanya nchi hizo kuwa na mzigo wa magonjwa juu ya yale yanayoambukiza kama vile malaria, HIV na matatizo katika mfumo wa hewa.
Kwa ujumla mimi siendagi kupima mara kwa mara. Kwanza nikienda kupima labda nitaambiwa taarifa zingine ambazo nilikuwa sina matarajio nazo. Wakati mwingine na presha, wakati huo labda hata sina hela ya kumudu hizo nanili nilizoambiwa.
Tunakualika msikilizaji katika makala ya Sauti ya Jamii, na leo katika makala hii tunazungumzia umuhimu wa mwananchi kupima afya mara kwa mara. Na msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki katika makala hii kwa kutuma maoni yako kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0692573615, ukituambia kuna umuhimu gani mwananchi kupima afya mara kwa mara, na maoni yako yatasomwa hapa studio baada ya kipindi hiki. Mimi ni Samuel Lucas.
Mimi ni Somo Juma, nikusabai kwanza Sam.
Habari ya kwako Som Juma?
Mimi niko poa kabisa, na kama tunavyozungumzia leo umuhimu wa kupima afya mara kwa mara. Sijajua kwa mara ya mwisho umepima lini afya yako?
Mara ya mwisho nakumbuka nimepima afya wiki 2 zilizopita.
Mbona kama vile una sita sita sana mara ya mwisho, yani hauna uhakika
Nilikuwa narudisha kumbukumbu. Ni mara ya mwisho ilikuwa ni wiki 2 zilizopita.
zilizopita.
Ndio.
Na kwa nini una utaratibu wa kupima afya yako mara kwa mara?
Sababu inanipelekea kupima afya mara kwa mara ni kutaka kujua afya yangu, nipo katika mazingira gani, afya yangu ikoje, ili mwisho wa siku hata kama nimegundulika na magonjwa niweze kupata ufumbuzi mapema.
Sawa, tukaribishe msikilizaji. Mimi ni Somo Juma.
Na mimi ni Samuel Lucas.
Karibu sana.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa, we nami.
Msikilizaji, mashirika ya Umoja wa Mataifa na lile la Afya Duniani WHO yamekuwa yakitoa tahadhari kwa nchi za Afrika na kwingineko duniani kukabiliana na kasi ya ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Na kumekuwa na usemi kwamba kila mara unabidi upime afya yako ili kujizuia na magonjwa yanayoweza kutokea na kudhoofisha afya yako. Na tunajua kwamba kupima afya ya mwili mara kwa mara kumekuwa kukiambatana na kutambua baadhi ya magonjwa mapema zaidi na kuyapatia tiba.
Lakini Sam, tujiulize, kupima afya mara kwa mara kunaweza kusaidia vipi mwananchi kujiondoa kwenye hatari ya kuwa na ugonjwa uliokomaa?
Naam.
Tukasikilize hapa daktari anatueleza.
Kwa wananchi, zoezi la kupima afya mara kwa mara lina umuhimu mkubwa sana, especially katika hiki kipindi ambacho tunasema ni kizazi cha digitali, kwa sababu kuna magonjwa mbalimbali ambayo namna ya kuyagundua au tusubiria upate dalili ndio uje kujigundua na kutoshafikia katika hatua ya mbele zaidi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya check up mara kwa mara ni rahisi kuyagundua hayo magonjwa hata yakiwa katika hatua za mwanzo. Na magonjwa mengi yanapogundulika yakiwa katika hatua za mwanzo ni rahisi kupatiwa matibabu na ile hali kuondokana kabisa. Magonjwa kama ya saratani ni magonjwa ambayo unapokuwa unafanya check up ya mara kwa mara ni rahisi kugundua hata vile viashiria vya hayo magonjwa. Kwa hiyo utakapogundua vile viashiria na wakafanya matibabu ikiwa katika hatua za awali, inakuwa ni rahisi kuweza kupata matibabu ya hiyo hali yote na kuondokana. Sambamba na hiyo, pia kuna magonjwa kama presha au kisukari. Ni magonjwa ambayo mara nyingi tunaweza tukasema ni magonjwa ya kimya kimya, yaani kwamba unakuta una shida ya presha lakini hauoni dalili yoyote kwa wakati huo. Unaweza kujikuta una shida ya presha kwa muda mrefu lakini usiweze kupata madhara yoyote, au unakuwa na shida ya kisukari kwa muda mrefu nacho lakini hauoni dalili zozote za kisukari. Sasa unapokuja kushtuka ukaanza kuhisi zile dalili za kisukari au za presha, unakuta tayari ule ugonjwa ushafika katika hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo ninawashauri wananchi kufanya check up ya mara kwa mara kuweza kujua hali ya afya zao.
Huyo ni Daktari Silas Peter kutoka hospitali ya Murugwanza iliyopo wilayani Ngara mkoani Kagera, ambaye ametueleza umuhimu wa kupima afya mara kwa mara.
Tutamrejesha tena hapo baadaye. Tumemsikia kwamba kuna umuhimu mwananchi kuenda kupima afya yake mara kwa mara. Tusisubiri pale kwamba nasikia kichwa kinauma, nasikia homa, ndio niende hospitali nikapime afya. Lakini pia kuna umuhimu wewe kuwahi mapema kupata kujua afya yako, kama ulivyozungumza kwamba una wiki 2 tu tangu umepima afya yako.
Na tukiweza kuyazingatia haya, basi tunaweza tukajikuta wakati mwingine tunaepukana na yale magonjwa ambayo yanakaa ndani ya miili yetu kwa muda mrefu.
Yani ile sio kwa kuambukiza, kwa sababu kuja kuligundua mpaka pale ambapo tatizo kwa sababu nikisubiri nikapata ile tatizo likawa kubwa, mwisho wa siku gharama inawezekana ikawa kubwa.
Madhara yameshakuwa makubwa kabisa kabisa, na gharama inakuwa kubwa hasa pale unapotaka kwenda kulitatua ama kwenda kuitatua hiyo changamoto ambayo umejikuta tayari ipo ndani ya mwili wako.
Haswa.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa. We nami.
Licha ya wataalamu wa afya kushauri wananchi kupima afya mara kwa mara, lakini baadhi ya watu huenda kupata huduma ya afya pale tu wanapokuwa hawajisikii vizuri ama wanapokuwa na tatizo la kiafya linalowasumbua, kama wananchi hawa wanavyoeleza.
Mimi unazungumza na Happiness. Kwa ujumla mimi siendagi kupima mara kwa mara. Mimi sababu inayonifanya nisiende mara kwa mara kwa sababu mimi kwanza siuguagi mara kwa mara. Huwaga nikisikia hata kichwa kinauma nachukua tu vidonge dukani na meza, najisikia niko vizuri. Kwa hiyo vya kupima huwaga sijaweka na nia sana. Sababu nyingine inayonifanya nisiende kupima, kwanza nikienda kupima labda nitaambiwa taarifa zingine ambazo nilikuwa sina matarajio nazo. Kwanza nitajiamkisha wakati mwingine na presha, wakati huo labda hata sina hela ya kumudu hizo nanili nilizoambiwa. Wengi wanasema ukienda hospitali ukosi ugonjwa. Kwa akili yangu niko sahihi, lakini kiafya siko sahihi. Sina mpango wa kwenda kupima kabisa, kwa sababu mimi tu ninachokiamini naishi tu kwa neema. Nikisikia naumwa kichwa naenda, japo kikinizidia sana, yaani mara nyingi natumia tu maji mengi napona kichwa, au nanunua Panadol napona. Kwa hiyo imani ya kupima kwa kweli mimi haijaniingia kwa kweli, kwa sababu waga nikihisi hivyo nikanywa vidonge napona. Maana ninachokifahamu Panadol ni 2 mara 3 tu kwa siku. Wakati mwingine nikiwa na kikohozi nachukua hata amoxicillin 2 mara 3. Hivyo tu ndo nimezoea mimi. Mimi siamini kupimwa, ila kuna imani tofauti tofauti. Mimi ninachowashauri wenzangu, kama una imani, yani shika ulichonacho yani. Kama una imani ya kupima, pima kabisa, ikiwezekana mara 2 kwa siku.
Mimi huwa sina utaratibu wa kwenda kupima kutokana kwamba labda mpaka nijisikie nikiwa labda nina homa, kichwa kinauma au tumbo linauma linasokota, au nipate tatizo labda nimejikwaa sehemu ndo naweza nikaelekea hospitali, pengine labda pengine wakaniambia kuwa kwamba natakiwa kupima hivi na hivi. Kwa hiyo mimi sinaga ile ratiba ambayo ni maalum kwamba labda baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu lazima nende nikapime, kwa sababu huwa najiona hali yangu siku zote huwa ni nzuri. Yaani sijawahi kuona hali yangu labda pengine naumwa kichwa au kitu ambacho huwa nakiamini ni kwamba mtu ambaye anaenda kupima au mtu ambaye amejiwekea utaratibu wa kupima kila siku au kila baada ya miezi mitatu, yule hajiamini. Ina maana unaweza ukakuta mambo anayoyafanya ni tofauti na inavyotegemea mtu. Kwa mfano mimi najiamini na naamini kazi zangu kwamba kazi zangu nazifanya zikiwa katika hali ya usalama. Naamini sehemu ambayo nafanyia kazi kwamba sehemu yangu yote ni salama. Ina maana mtu ambaye anaenda kupima kila siku, mimi ambavyo huwa nimejiwekea, ni yule mtu ambaye unakuta hajiamini. Siwezi kuwa na madhara yoyote kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nilipokuwa, ina maana mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Hata kama nikienda kupima nikikuta na ugonjwa, hilo tatizo haliwezi kupungua. Kwa mfano umeenda kupima ukakuta labda pengine una virusi vya ukimwi, inaweza likatoka? Haliwezi kutoka. Bado utaendelea tu, utajijaza mawazo kichwani. Simwaminishi mtu kwamba aache kwenda kupima, ila mimi najiamini kutokana na afya yangu.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa. We nami.
Tumewasikia hao ni baadhi ya wananchi ambao hawaoni umuhimu wa kupima afya mara kwa mara kutokana na mitazamo walionayo. Yawezekana nawe msikilizaji unayesikiliza Sauti ya Jamii ukawa miongoni mwao kutoona umuhimu wa kupima afya yako hata kabla ya kuugua.
Na tumemsikia mmoja wa wananchi anakuambia mimi nikisikia kichwa kinauma na chukua Panadol 2 mara 3. Si unaelewa Samu hiyo?
2 mara 3
2 mara 3. Kwa hiyo na kunywa basi najisikia vizuri. Alafu anakuambia kwamba mimi kupima bwana sioni umuhimu wa kwenda kupima. Yaani kuna watu na mitazamo kama hiyo.
Kabisa, ya utofauti kabisa.
Kwamba nikienda kupima napoteza muda.
Ehe, na kuna wakati mwingine anakuwa na hofu ya kwenda kupima, akiamini akipima anaweza akajikuta na magonjwa mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa anaona bado ni mzima, basi bora asipime afya yake.
Ndio pale anakuambia kwamba nikienda kupimwa je nikakuta na ugonjwa fulani itakuwaje? Kwa sababu unajua vipimo ama majibu ni ugonjwa pia.
Ehe.
Sio unanielewa vizuri?
Kupokea majibu. Kupokea majibu.
Unakumbuka ile tukio? Msikilizaji, wapo baadhi pia ya wananchi ambao hawaoni umuhimu kama tulivyosikia Sam, kwamba haoni umuhimu wa kupima mpaka pale atakapojisikia kwamba hali yake ya kiafya imekuwa mbaya ndio anaamua kwenda kupima.
Ndio.
Lakini baadaye msikilizaji, tutamsikia tena Dr. Silas Peter akituambia kwa kawaida basi mwananchi huyu anapaswa kupima afya yake kila baada ya muda gani. Na kama ulivyosema Samuel, baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki mbili ndio enda kupima.
Ndio. Napima afya yangu. Ndio.
Daktari atakuja baadaye kutueleza pia ni muda gani ambao mtu anapaswa kwamba baada ya muda fulani anapaswa kwenda kupima afya yake.
Kupima afya yake. Tukasikilize tena baadhi ya wananchi hawa wanazungumziaje umuhimu wa kupima afya mara kwa mara.
Mimi nimewahi kupima mara nyingi kuangalia tatizo, yani kuangalia afya yangu. Nakaa muda naenda kupima kuangalia, lakini najikuta niko vizuri. Imekuwa utamaduni kwa sababu tunaiona hali ya sasa hivi imeshageuka. Unaweza kukaa ukasema huna magonjwa, kumbe una magonjwa. Kwa sababu kama sikujali mwili wangu naweza nikaumia. Unakaa kwa sababu magonjwa sasa hivi yamekuwa ni mengi. Kila siku inamkuta mtu ugonjwa hili na hili, lakini kama unapima afya, unaangalia mwili wako unakuwa mzuri. Unajua watu wengi wamekuwa na shingo ngumu, anaona kwamba badala ya kwenda hospitalini akacheki afya, anakimbia kwa mganga wa kienyeji. Sasa anakuta kwamba ana ugonjwa, anakuja kuharibu mwili wake kufuatana na magonjwa anayoyatumia. Sasa anapokuja kuzidiwa, ndio anakwenda hospitalini, anakuta ameshalika, ameshaathirika, baadaye kinakuja kifo.
Mara nyingi ninapima afya yangu ili kuweza kujua mwili wangu unakuwaje katika mazingira ya kimwili. Umuhimu upo kwa sababu ukikaa bila kupima afya yako huwezi kujua unaendeleaje kiafya. Ndipo pale unaona magonjwa yanakulipukia mara kwa mara, una ugonjwa hili inaingia, gonjwa hili inaingia. Hiyo unashindwa kujua kutokupima afya.
Huwa ninapima mara kwa mara kwa sababu afya unazidi kuchunguza mwili wako jinsi unavyokwenda. Niligundua kwamba magonjwa yanapokuwa yamo katika mwili na unapokuwa unapimwa mara kwa mara unajikuta kwamba uko salama. Tunapaswa kuweka utaratibu wa kupimwa afya mara kwa mara kwa sababu tuangalie magonjwa yaliyomo katika mwili wetu. Tunapojiachia ndipo pale mlipuko wa magonjwa unazidi kuendelea kukaa katika miili yetu. Shauri kwamba wananchi waendelee kupimwa afya zao, wasikae. Kule kukaa kunaleta shida. Kwa hiyo ni vyema kabisa mtu kupimwa. Nawashauri sana waendelee kupimwa afya zao.
Mimi nawaeleza wananchi kwamba tuache dhana potofu, tufate Wizara ya Afya inavyozungumza, kwa sababu kila siku wanatutangazia kwamba afya ndio maisha na afya ndio uhai. Sasa unapokataa kwenda kuwahi ugonjwa mapema, matokeo yake wengi ndio wanakufa ghafla fulani, katika ghafla tu watu wanageuza na kugeuza, wakati kalogwa, wakati kumbe ugonjwa ameulimbikiza siku nyingi. Kwa hiyo ninawashauri watu wakazane kwenda hospitalini wakapime kucheki afya yao, kwa sababu afya ni uhai. Na unapoenda hospitalini umeshalika hospitalini, wanaanza kukushambulia, kukuambia kwa nini hujaja mapema, ulikuwa wapi? Unaona? Sasa afya ni utaratibu wa maisha ya mwanadamu kuwa hai na kuishi maisha marefu.
Mimi ushauri wangu ningependa kuambia wawe na kupima afya zao mara kwa mara ili kuweza kujua ni kipindi gani au ni muda gani ambao magonjwa yanapoingia, ni vizuri wapime.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa, we nami.
Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Sauti ya Jamii, na leo hii tunazungumzia umuhimu wa mwananchi kupima afya yake mara kwa mara. Lakini pia endelea kututumia maoni yako, tutayasoma mara baada ya kipindi hiki. Na nikikuuliza kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa ngapi ulienda kupima, yani ndani ya hizo wiki mbili mpaka sasa?
Kupima. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni ndio nilikwenda nikapima baada ya hizo wiki mbili, mwezi wa kwanza mwishoni. Ehe, lakini ukizingatia sasa tuko mwezi mwingine.
Okay.
Na muda si mrefu baada ya kutoka kwenye kipindi hapa cha Sauti ya Jamii nitaelekea katika kituo cha afya kuweza kujua afya yangu, kupima kabisa, na ninapima magonjwa yote.
Kwenda kupima. Labda nani labda alikusukuma kwamba kuna umuhimu wa kwenda kupima, labda ulielimishwa ama ni wewe tu kawaida yako?
Ni elimu saumu ambayo tunapata na kuona mazingira ya watu ambao wametuzunguka, hasa ambapo wanakuja kupata changamoto, wanakuambia kwamba kama ningelijua mapema afya yangu hili tatizo lisingejitokeza. Umeona? Kwa hiyo sasa alikuja kugundua kwamba ana changamoto ya afya yake baadaye, baada ya ile tatizo kuja kuwa kubwa. Lakini kama angeligundua mapema basi asingefikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo sasa ile ikanipelekea na mimi kwamba kila baada ya muda fulani, kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki tatu, wakati mwingine nategemeana, unakwenda kujua afya yako.
Lakini pia wataalamu wa afya wanashauri, mfano kuna magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza, tunarudi kule kule, mfano saratani, kuna kisukari, kuna presha.
Ndio.
Ni magonjwa ambayo hauwezi ukaona kwamba dalili zake, unakuta inakuja kugundua ishakuwa. Mfano kama saratani ni kwamba mtu akiwa na mazoea kwamba leo nataka nikapime, nikacheki tu saratani, labda saratani ya ngozi, kama sisi wanawake, saratani ya mlango wa kizazi, nikaone kama je, labda nina zile dalili, kwa sababu unaweza kugundua ishafika hatua ya mwisho ambayo haiwezi kutibiwa.
Ndio. Saratani ya matiti. Ndio. Na saumu nikupe picha pia kwenye mwili wa binadamu, yani inawezekana kama umezungumzia magonjwa yale yasiyoambukiza, kwa mfano saratani, unaweza ukashangaa tu kuna kauvimbe sehemu ukawa unakashika, unaona raha, kale unakatumbua, unaona kanapotea, kanarudi tena.
Unakatumbua. Tumezoea.
Sasa kana unashangaa kanarudi tena, labda kanarudi katika upande mwingine, kanatoka baadaye kanakuja kanatokea kakipele tena kakubwa zaidi, tofauti na kile kilivyokuwa mwanzoni. Wewe ukianza kuona kwamba hiyo ni kawaida, tunaichukulia sawa, baadaye inakwenda kutengeneza madhara mengine.
Alafu ndio pale tunaenda kwamba duka la dawa, naomba dawa fulani, yani wewe ni daktari sasa unajigeuza.
Unajigeuza kuwa mtaalamu wa afya
Unapaka, umeshaambiwa na mtu paka bwana hii, ukipaka dawa fulani kale ka uvimbe kanapotea, lakini hujui kwamba labda inawezekana ni mojawapo ya dalili ama chanzo cha ugonjwa fulani.
kabisa.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa, we nami.
Na msikilizaji unayesikiliza kipindi hiki cha Sauti ya Jamii, na kabla ya kuhitimisha makala hii tukamsikilize tena Dr. Silas Peter kutoka hospitali ya Murugwanza wilayani Ngara mkoani Kagera akitueleza ni utaratibu gani mwananchi anapaswa kuutumia ili kupima afya mara kwa mara.
Check up ambazo zipo pia zinatofautiana kulingana na aina ya ugonjwa ambao mara nyingi tunazifanyia check up. Kwa mfano, kuna vitu kama kansa ambazo tunaita screening, pia zinakuwa zimegawanyika. Kwa mfano, saratani ambazo zipo mara kwa mara, kuna saratani ya mlango wa kizazi cha wanawake, ambapo hiyo inatakiwa binti kwa miaka 8 hadi 14 anakuwa angafanya angalau check up hata angalau mara 3 kwa mwezi. Lakini pia kwa magonjwa kama maybe pressure au kisukari, kwa sababu hayo ni magonjwa ambayo kuna utakavyokuwa unafanya check up ya kupima labda uzito au unaangalia uwiano wa uzito na urefu wako, angalau katika kipindi kisichopungua ndani ya miezi 3, kwa ni rahisi kugundua mabadiliko yoyote atakayo yametokea pale. Hata kama huna dalili yoyote ya kuugua, hauna homa, kichwa kiumi, kwa unatakiwa uende tu hospitali kwa ajili ya check up.
Sawa, umesema kila baada ya miezi mitatu mwananchi anashauriwa kupima afya yake hata kama ajisikii kuumwa. Lakini kuna baadhi ya wananchi ambao nimeongea nao wanasema kwamba anaogopa. Anasema wakati mwingine akipima labda akakutwa na ugonjwa fulani, tolee mfano saratani kama ulivyozungumza. Anasema kwamba anakuwa na mawazo zaidi na anaugua zaidi kwa sababu anakuwa hana pesa ya kupata matibabu. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona bora tu akae. Labda ile unaizungumziaje kwa wale ambao wanaogopa kupima afya kwamba je, nikigundulika na ugonjwa fulani nitafanyaje?
Ni kweli hiyo inakuwa ni changamoto katika kulingana na hali yetu ya kiuchumi kiujumla, lakini huyo mtu anashindwa kutambua kwamba huo ugonjwa atakaogundulika nao ukiwa katika hatua za mwanzo, matibabu atakayoyatumia, gharama za matibabu atakazozitumia ni ndogo sana kuliko atakazokuja kutumia pale ambapo akiletwa hospitali yupo hoi, amezidiwa, na sisi madaktari tukafanya check up na kuweza kugundua kwamba ana shida fulani, kwa matibabu yake yatakuwa yashakuwa more advanced, yashafika hatua mbele zaidi, kwa hata gharama itaongezeka. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naomba wananchi tuondoe zile nadharia za kusema kwamba nikienda kupima labda saratani au nikapima ugonjwa fulani nikaambiwa huu ugonjwa labda unahitaji labda nipelekwe hospitali fulani au nipewe rufaa kwenda Bugando au Muhimbili, kwa sababu tunakutana na wagonjwa wanakuwa na changamoto kama hizo.
Kwa hiyo anaanza kuona kutoka hapa kwenda Muhimbili au Bugando, anaanza kutengeneza nadharia kama hizo kuhusu swala la uchumi. Lakini angejua kwamba akiwa katika hatua za mwanzo inakuwa ni rahisi kupata matibabu hata bila kupelekwa katika hizo hospitali za rufaa. Lakini akichelewa, pengine tunakutana na ugonjwa ambao tayari ushakuwa hatua kubwa zaidi, hivyo inabidi tumwandikie rufaa kwenda katika hospitali kubwa zaidi aweze kufanya vipimo zaidi au kuonana madaktari bingwa zaidi.
Kwa hiyo akiwa na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara itamsaidia pia kuokoa gharama.
Itamsaidia katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, nizungumzie tu magonjwa kama ya sukari na presha, pia hata na saratani kwa kifupi. Nikizungumzia kuhusu sukari na presha, ni magonjwa ambayo kwa sasa hivi yanakuja kwa ongezeko kubwa, lakini ukiangalia asilimia kubwa ni kutokana na mtindo wa maisha, tunasema lifestyle. Kwa mfano, ugonjwa wa presha, mtu anapokuwa na ile presha imeongezeka, kuna ile level ambayo tunasema kwamba sasa huyu ni mgonjwa wa presha, anatakiwa aanze kutumia dawa. Lakini kabla ya pale kuna level anakuwepo tunasema huyu presha imeongezeka. Kwa hiyo ukipima mapema tukakuta huko kwenye kundi la presha imeongezeka, hatutakushauri kutumia dawa, ila tutakushauri vitu ambavyo unatakiwa kufanya kuepukana na ili kuzuia usifike ile hatua ya kuanza kutumia dawa. Kwa hiyo maana yake hapo atakuwa amepata matibabu ambapo bila kuwa na gharama nyingi kama akianza kutumia dawa. Vile vile hata kwenye ugonjwa wa sukari kuna level ambayo tunasema tukipima kiwango cha glucose kwenye damu, kuna level ikiwa imefikia pale tunasema iko sawa. Kuna level ikifikia pale tunasema tu huyu sukari imeongezeka. Lakini kuna level ikifikia tunasema huyu ni mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo utakavyofanya check up ukajikuta uko katika ile level ya katikati kwamba sukari imeongezeka, hatutakupeleka kwenye dawa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna program au kuna maelekezo ambayo tutakupatia kwamba ni nini unatakiwa kufanya ili uweze kurudi chini katika hali ya kawaida. Kwa hiyo maana yake anakuwa ameepusha madhara mengi ya kuwa mtu wa sukari.
Sawa, asante kwa ushauri huo na namna ambavyo umesema umuhimu wa kupima afya mara kwa mara kwa huyu mwananchi, lakini pia ataokoa gharama endapo tu akichelewa kwenda kupima na akagundulika na ugonjwa. Tukiwa tunatamatisha, ushauri wako ni nini katika haya yote?
Wito wangu kwa wananchi ni kutokana pia na uzoefu wa kuwa katika hospitali kwa muda mrefu kidogo, nitakuwa na mambo kama mawili au matatu ambayo naweza kuwashauri, na hii ni kutokana na nadhari ambazo wananchi wanakuwa nazo. Jambo la kwanza, katika jamii zetu nyingi ambazo tulizo nazo, kitendo cha kuondoka nyumbani na kusema leo naenda kufanya check up hospitali, kidogo bado tunaiona kama ni kitu ambacho hakifai. Umeona? Ambapo hata ukimwambia hata kama ni ndugu yako hata rafiki yako nisindikize naende hospitali, atakuuliza cha kwanza unaumwa nini? Atakwambia hapana. Ukimwambia hapana siumwi, kwamba anahitaji tu maybe kwenda kufanya check up, utaonekana kama mtu ajabu kidogo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hiyo nadharia inabidi tuiondoe, kwa sababu sasa hivi kuna ongezeko la magonjwa mengi yale ya kimya kimya, magonjwa yasiyo kuambukiza kama hayo, na ni magonjwa ambayo hayaji na dalili moja kwa moja. Dalili zake zinatokea ambapo nakuta tayari kuna uharibifu mkubwa mwilini ushatokea. Kwa mfano, mtu wa pressure anakuja kugundua, anakuta moyo ushapanuka, anakuta figo hazifanyi kazi vizuri, na baadhi ya viungo mwilini vishaanza kupata hitilafu, na anakuja kugundua vitu kama hivyo. Pia hata kwa wagonjwa wa kisukari hivyo hivyo. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza, tuondoe nadharia ya kwamba kwenda kufanya check up bila kuuma inaonekana kama umekoswa kazi, yani kuna namna jamii tunavyochukulia hilo jambo. Jambo la pili, kwenye upande wa kufanya check up mara kwa mara, watu wengi tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu tukiona kama ni uharibifu wa pesa, kwa sababu anajua nikienda hospitali nitafika, nitaambiwa kumuona daktari ni shilingi kadhaa, labda kufanya vipimo ni shilingi kadhaa. Katika hali ya kawaida na kwa uchumi tulionayo, tutaona kwamba hiyo pesa ni angalau tungepeleka kufanyia mambo mengine kuliko kuja kuifanyia check up. Tuondoe hizo nadharia kubwa mbili tulizonazo katika jamii zetu.
Huyo ni Dr. Silas Peter kutoka hospitali ya Murugwanza wilayani Ngara mkoani Kagera, kama alivyozungumza na mwenzangu Som Juma.
Inuka uchangie sasa, hii ndo fursa, we nami.
Sam, natumai tumetamatisha na tumesikia mengi na tumemsikia pia Dr. Silas Peter ametueleza Kwamba kwa nini ni muhimu kupima afya mara kwa mara, lakini pia na ni kwa muda gani, yani baada ya muda gani mwananchi anapaswa kwenda kupima afya yake, na endapo utapima ina manufaa gani kwako kupima afya yako mara kwa mara.
Ndio.
Tusubiri kwamba naumwa ndio niende hospitali.
Kabisa.
Na kuna mwingine inawezekana Samu, hata unapoaga labda unamuaga rafiki yako, unamuaga ndugu yako kwamba bana naenda hospitali. Swali la kwanza atakwambia unaumwa.
Lakini wasomu wakati mwingine si kwamba mpaka uende hospitali ukiwa unaumwa.
Lakini ukiniambia naenda bana kupima afya yangu, unasema wewe umekosa kazi za kufanya.
Sawa, msikilizaji wa Sauti ya Jamii, kufikia hapo ndio mwisho makala yetu ya Sauti ya Jamii kwa siku hii ya leo. Usikose kusikiliza makala hii ya Sauti ya Jamii kila Jumamosi saa 1 kamili asubuhi na marudio yake ni Jumapili saa 8 kamili mchana.
Na tumkumbushe tu kwamba kwa leo hii kwa wiki hii tumezungumzia kupima afya mara kwa mara, na kwa juma lijalo basi tutaendelea na tutaangalia matumizi holela ya dawa kwa mwananchi bila kufuata ushauri wa wataalamu wa afya, kwa sababu hii inaendana kwamba hana mazoea ya kupima, akisikia anaumwa kichwa anaenda kununua dawa anakunywa.
Kabisa.
Je, kuna madhara gani pia ya mwananchi kutumia dawa kiolela bila ushauri wa wataalamu wa afya?
Kwa wataalamu.
Juma lijalo tutamletea kipindi hicho.
Asante sana kwa niaba ya wote waliosikika, mimi ni Samuel Lucas.
Mimi ni Somo Juma, mbona unaaga haraka haraka sana?
Tumefika kwenye kipengele cha
Au unawahi kupima afya? Tuseme asante msikilizaji na tukutakie wakati mwema.
Si una mawazo yanayokereketa moyo, si una vikwazo hujapata wa kusema nao. Usitunze kero ukajaza manung'uniko, njoo useme leo. Usitunze mawazo tukayakosa wengi, njoo tuelimishe leo. Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii. Sauti ya Jamii. Afya zetu, uchumi na elimu, burudani kwa maisha ni muhimu. Sote twayataka maendeleo. Toa sauti yako leo, Sauti ya Jamii.
97.9 Radio Kwizera FM Ngara.
Na msikilizaji, umetoka kusikiliza kipindi cha Sauti ya Jamii, kama ambavyo leo kikiangazia umuhimu wa mwananchi kupima afya yake mara kwa mara. Takuja kupitia maoni yako uliyotuma katika namba yetu ya ujumbe ya 0692 573615. Tuambie pia kuna umuhimu gani kwa wewe mwananchi kwenda kupima afya yako mara kwa mara, ama kuwa na utaratibu wa kupima afya yako mara kwa mara. Nikumbushe tu kwamba Yas bado tuko nao na sasa wamekuletea maujanja tu ya kipenda cha roho. Hakikisha kwamba unaanza kujipenda mwenyewe, lakini pia unapata bando la kipenda cha roho uweze kuongea na wale upendao, lakini pia ujiposti vile utakavyo. Hakikisha kwamba unaingia katika ile menu tu kujiunga na kifurushi ukipendacho, au ukitaka cha mwezi, ukitaka cha wiki, ukitaka cha siku, ni wewe tu kipenda cha roho. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, alafu jiunge na kifurushi hicho ama bando la kipenda cha roho. Lakini vile vile unaweza ukalipia bidhaa ama ukamnunulia umpendaye kile kipenda cha roho, ikiwemo friji la Hisense, upate punguzo la 40%. Unachofanya tu ni kuhakikisha kwamba katika ile akaunti yako ya Mixx by Yas inakuwa na salio la kutosha tu ili uweze kufanya malipo kwa kubonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, alafu ufanye malipo. Unaweza ukamnunulia umpendaye ama ukajinunulia mwenyewe friji la Hisense upate punguzo hilo la 40%, ili mwisho wa siku basi mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini chagua kipenda cha roho, na Yas anakuambia ni wakati wetu kukupa kipenda cha roho. Ni saa 1 msikilizaji, dakika ni 28. Tutapata matangazo. Baada ya matangazo tarejea kusoma maoni yako ambayo umeyatuma, lakini endelea kutuma maoni yako ukichangia kile ambacho umekisikia kupitia Sauti ya Jamii, umuhimu wa kupima afya mara kwa mara. Namba ya ujumbe hapo ni 0692 573615. Nikapitie maoni yako msikilizaji uliyotuma ukichangia kupitia kipindi cha Sauti ya Jamii. Huyu anaitwa Dastan Mchunguzi kutoka Lushambia Ngote Muleba.
Anasema kiukweli watu wengi wana aibu ya kupima afya zao, lakini yeye pamoja na mke wake kiukweli anajitahidi sana kupima afya zao mara kwa mara. Hongera sana. Huyu anaitwa Vincent Juma kutoka pale Nyabitaka Mabamba Kibondo. Yanasema umuhimu wa kupima afya mara kwa mara inakuletea kutambua magonjwa ambayo unayo na itakufanya utumie dawa kwa usahihi na usipende kupima pale unapokuwa umezidiwa. Lakini pia anaitwa Erasto Clement kutoka Kazingati, ushauri wake ni kwamba mtu apime afya yake mara kwa mara. Huyu anaitwa Deodatus Buguru, anasema swala la kupima afya zetu ni njema kabisa, ni vyema tu tunapima afya zetu kwani inasaidia kujua hali ya afya zetu. Ujumbe wake huyu anaitwa Misago Blasio kutoka Bugarama, Ngara, Kagera, ni vizuri binadamu kupima afya ili ukae ukijua una hali gani. Kwa kupima afya ni jukumu letu sote. Anaitwa Suleimani kutoka Biharamulo, kupima afya mara kwa mara ni vyema. Na huyu Juma Bahati kutoka Kumuyange, Mkubu, Ngara, anasema hicho kipindi napenda kiwe hewani kila siku, maana watu wanaelimika kweli kweli. Asante. Na huyu anasema kwamba mwenyewe anaogopa kupima. Haya, kupima afya ni muhimu sana kwa sababu magonjwa mengi, maana kila kukicha inaibuka magonjwa mapya. Anaitwa Mama Eliza kutoka Kibondo Mkabuye. Asante pia. Huyu anaitwa Josephat Joseph kutoka Nyarulama Kibogora. Yeye kwa upande wake anasema anapima mara tatu vipimo vya magonjwa mbalimbali ndani ya kila mwezi. Anasema ni hakika anapata uhakika wa afya yake. Hongera sana kwa hilo Joseph, asante. Ujumbe mmoja unatosha. Huyu anasema kwa kweli anapenda kupima mara kwa mara, tatizo gharama za baadhi ya vipimo ziko juu, kwa hiyo anashindwa. Utaratibu wa kupima anao, lakini gharama za vipimo zinakuwa ziko juu, ndio maana mwisho wa siku anashindwa kupima afya yake mara kwa mara. Anaitwa Leonard Charles, anasema ukienda kwa daktari kufanyiwa vipimo unakuta una maradhi yasiyotibika, utabaki unaenda kufanyiwa vipimo. Haya, upime kwanza alafu ujue nini ambacho kinakusumbua ili mwisho wa siku basi uweze kuona kwamba watakushauri nini wataalamu wa afya. Anaitwa Paulo Thomas kutoka Nyarusange, kwa upande wake anasema anapima kila baada ya miezi mitatu. Huyu anasema kupima afya ni jambo jema na jambo la heri, lakini watu wengi wanashindwa kupima afya kwa sababu ya gharama za upimaji na baadhi ya vipimo vikubwa vipo mbali na mazingira ya wananchi. Anasema kwa hiyo vinahitaji rasilimali fedha, hivyo ndio changamoto kubwa. Tunaomba serikali irahisishe huduma hiyo ya vipimo, watu wapime tu. Anaitwa Robert Sese kutoka Kahama, Shinyanga. Asante sana Robert. Francisco Emmanuel kutoka Nterungwe, kuna umuhimu gani wa kupima afya mara kwa mara bila kujisikia kuumwa? Yeye anaona kwamba hakuna umuhimu, kwamba kama hajisikii kuumwa hakuna umuhimu wa kupima afya yake, lakini unashauriwa kwamba upime afya yako ili kama kuna tatizo lolote ambalo linakusumbua upate matibabu kwa mapema. Anaitwa Nurubeti Leonard kutoka Itaba Kibondo, anasema tunapaswa kupima mara kwa mara afya zetu ili kujinasua na magonjwa mbalimbali ili kupata huduma kwa haraka zaidi. Lakini Pastoli Kabendela kutoka Mkalinzi Rulenge Ngara Kagera anasema kwa upande wake anapima afya mara kwa mara kuangalia afya yake hata kama hajaugua. Asante sana. Anaitwa Kundwanabake Kagozi kutoka Nyamtukuza. Anasema ni kweli kwa kila mtu kupima mara kwa mara ili kusaidia kuibua magonjwa nyemelezi. Tuwe tayari kwa tunaenda kupima mara kwa mara afya zetu. Na huyu anasema anapatikana pande za Nyamidao Kasulu. Ni kweli ni vizuri kupima afya mara kwa mara, wananchi tuwe na tutoe hofu, tupime afya zetu. Huyu anasema kupima afya mara kwa mara kwa mwananchi ni vizuri, kwani utagundua magonjwa yanayokukabili ili uweze kuyatibu mapema. Anaitwa Mwalimu Jackson Manyenyi akiwa anapatikana Rumashi Kakonko, Kigoma. Jekonia Charles Naftari anasema anapatikana Mabawe kupima, anasema ukipima unaenda kujiamini kabisa, kwa hiyo tupime afya zetu jamani. Kamaliza hivyo. Ujumbe mwingine huu ni wa kwake, huyu anaitwa Joas Kabona kutoka Bugarama Ngara, anasema kupima. Haya, sijakupata vizuri hicho kiandika msikilizaji, ukiandika vizuri inapendeza. Doto Makisi kutoka Kigina Kibondo, kupima afya ni vizuri maana unakuwa unajua wewe ni mzima. Huyu anasema wananchi wa kijiji cha ni mwananchi wa kijiji cha Kinaga Halmashauri ya mji wa Kahama, anasema kupima kujua afya zetu ni vizuri. Tatizo kubwa ni kipato duni. Unapima unajua tatizo, ukienda kwenye dawa gharama ni kubwa, unakosa pesa ndipo unaugua mara mbili. Tena umepima afya ukakuta una ugonjwa, lakini gharama ya dawa inakuwa kubwa, kwa hiyo unaugua mara mbili. Anasema kuna mtu alishamuona anaomba msaada kwa kutumia kipaza sauti, alitoa jino akapata kansa, akavimba mdomo na kichwa, anatakiwa kwenda India, anasema ni lini atakamilisha hiyo pesa? Endapo serikali ingekuwa inasaidia mtu wangeshawishika kwenda kupima afya. Haya, anasema kwamba unapima afya yako, lakini ukikutwa na tatizo gharama ya dawa inakuwa iko juu, kwa hiyo mwisho wa siku unaugua mara mbili. Huyu anaitwa Sixbert Kitagata Kasulu, ndiko anakopatikana. Kupima afya ni nzuri, ila kwa sisi walala hoi ni ngumu, tunapima tukiwa wagonjwa. Anaitwa Gilbert Laurent kutoka ama Baba Gift kutoka Kibondo. Yanasema kiukweli kufanya vipimo vya afya mara kwa mara ni vizuri sana kwa afya zetu. Lakini huyu anaitwa Elividius Stefano kutoka Kanazi Ngote Muleba, anasema kujua afya ni muhimu. Anaitwa Kodrak kutoka Mkabue Kibondo, kupima afya ni vizuri. Huyu anasema wanaopima anasema unapima kila baada ya wiki mbili na hakuna ulichokifanya ili iweje? Mtu wache bwana. Anasema unapima ili iweje? Unapima ili ugundue afya yako kama uko salama ama la. Kwa sababu daktari kasema kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, mfano pressure, kisukari, huwezi jua kama una ugonjwa huo. Basi ukiwa na utaratibu wa kupima afya unaweza ukajua. Kiufupi, anasema kiufupi anatenga muda wa kupima ingawa elimu inahitajika ili kujua umuhimu wa kupima afya. Anaitwa Malaika Clement kutoka Kazingati Keza. Dastan Mchunguzi kutoka Rushamba Ngote Muleba, wengi wana aibu ya kupima. Asante, ujumbe wako nishausoma. Huyu anaitwa Leonard Rubeni, anapatikana Mkidiri Ngara. Kiukweli unapopima afya unakuwa na uhakika wa afya yako, kwa hiyo ni vizuri kila mtu kujua afya yake. Huyu anaitwa Eric Po, anapatikana na Katunga Ngara Kagera. Ukipima afya unakuwa unajiamini. Lakini pia kuna ujumbe wake, huyu anaitwa Matias Theonesti Matias kutoka Mbuba, anasema kupima afya si lazima kwa upande wake. Sasa Juma Fabian kutoka Ntarungu, kuna umuhimu gani watu kupima afya mara kwa mara bila kujisikia unaumwa? Yeye anasema kwamba anapima mara moja moja kwa mwaka, lakini umepima mara moja moja kwa mwaka. Dunia Lamek anapatikana Kibondo Itaba, anasema dada, kupima ni muhimu ila watu wanapuuzia. Huyu anaitwa Julius Butono kutoka Murusagamba Ngara Kagera, anasema kupima ni vizuri, ukiishi unajua afya yako. Lakini Steven kutoka Kabanga Ngara, kupima afya yako ni jukumu lako na ni muhimu pia. Nimalizie katika upande wa ujumbe msikilizaji ulionitumia ukichangia kupitia kipindi cha Sauti ya Jamii ulichokisikiliza ambacho kinazungumzia umuhimu wa kupima afya mara kwa mara kwa wewe mwananchi. Nimalizie ujumbe wako uliotuma katika namba yetu ya ujumbe ya 0692573615 niweze kutamatisha. Anaitwa Baba Mugisha ama Dastan kutoka Rushambya Ngote Muleba, anasema watu wapime afya zao wajue kuwa wana ugonjwa au la. Lakini pia huyu anasema kupima afya anapenda kwa sababu anajua afya yake. Asante, kamaliza hivyo. Anaitwa Elituruda Matayo, ndivyo alivyoandika kutoka pale Kabindi Biharamulo. Kupima afya ni jambo zuri sana. Anaitwa Pendo Shukuru kutoka Kasharazi Ngara, hakuna asiyependa kupima afya, bali tunashindwa kugharamikia vipimo maana vipo juu. Wito anaomba, anatoa wito wake kwamba tuna uwezo, hatuna uwezo ndio maana. Haya, ulivyomalizia, asante Pendo, nimekupata vizuri. Ni kweli kupima afya ni vizuri, lakini wengi wanaogopa kupima afya zao. Hajasema anaitwa nani, lakini huyu anaitwa Arnold Enosh kutoka Mkabuye Kibondo. Kupima afya ni vizuri kwa sababu unaokoa maisha yako mapema. Na huyu anasema kupima afya ni muhimu sana, maana utakuwa huru na afya yako. Anaitwa Ndayambaje Simeo kutoka Mishiha, Burundi, kijiji cha Luniha. Asante. Anasema twendeni tukapime afya, afya ni mtaji. Huyu anaitwa Sefroza Angribet kutoka Kibondo. Anasema ni muhimu tupime afya zetu ili tujue maendeleo ya afya zetu. Lakini huyu anaitwa Leonard Ruben, asante. Samson Adam kutoka Kumseng pale Itaba Kibondo. Kwa kweli kupima afya Mara kwa mara ni bora zaidi. Huyu anasema ni kweli wengi kupima afya mara kwa mara ni vizuri, lakini wengi wanaogopa wasije wakagundulika na magonjwa makubwa wakafa na presha. Anasema kwa hiyo anashauri wajitokeze kwa wingi ili wajue afya zao. Anaitwa Odas Pascali kutoka Komsenga. Anasema kutoka Senga Chato. Asante sana, kamaliza hivyo katika upande wa ujumbe wake. Nami niseme asante kwako msikilizaji. Lakini nimalizia na huyu anasema kupima afya ni vizuri sana kwa sababu unajua afya yako. Twende tukapime. Anaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Laurent kutoka Mwali Kasulu, Kigoma. Asante, imetamatisha msikilizaji kwa maoni yako uliochangia kuhusiana na makala ya Sauti ya Jamii iliyokuwa ikizungumzia umuhimu wa kupima afya mara kwa mara.